Best Baker Nyanda za Juu Kusini na Kanda ya Kusini inaenda kwa.
Msimu wa pili wa tuzo za Uchumi Gala mwaka 2023 zinazoandaliwa na taasisi isiyokuwa ya kiserikali ya Ruvuma Women and Business Tanzania umekamilika usiku wa tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 2023 katika ukumbi wa Chandamali manispaa ya Songea, kwa washiriki wa tuzo hizo kupata tuzo walizokuwa wakishindania katika vipengele mbalimbali. Msimu huu zikihusisha washiriki kutoka mikoa ya Nyanda za Juu Kusini na Kusini mwa Tanzania. Mgeni rasmi katika hafla hiyo akiwa ni Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, Jenista Mhagama, aliyewakilishwa na Mkuu wa Wilaya ya Mbinga Aziza Mangosongo. Akizungumza katika hafla hiyo, Bi Aziza Mangosongo, pamoja na kuwapongeza waandaaji wa tuzo hizo, amewataka wanawake na vijana kuchangamkia fursa mbalimbali zinazotolewa na serikali, kwa kuwa serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan imeandaa mazingira rafiki kusaidia makundi hayo.
Na serikali yetu imeweka sera nzuri sana kwa vijana, na hata sasa hivi mnaona Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amewaamini sana vijana na wanawake, amewateua kwenye nafasi mbalimbali, kwenye ngazi mbalimbali, nafikiri wenyewe mnaona. Ndugu zangu, niwaombe sana vijana na wanawake, tusijifungie ndani, tusijifungie ndani ya box. Tusifanye biashara za Ruvuma tu au biashara ya kwenda Dar es Salaam na kuja kuleta Ruvuma, kuleta Songea. Natamani sasa tuvuke mipaka ya nchi yetu. Tusiogope kwenda China, tusiogope kwenda Uturuki, Uganda na sehemu nyingine. Ndugu zangu, serikali yetu ipo makini na hasa ofisi ya Waziri Mkuu. Ofisi ya Waziri Mkuu inawezesha vijana kupata ajira, lakini vile vile ofisi ya Wizara ya Kilimo kupitia Waziri wa Kilimo wameanzisha mradi wa vijana wakulima na wameshapata mafunzo, vijana wako mtaani wanaendelea na shughuli zao. Niwaombe sana kina mama ambaye anataka kutoka nje ya mipaka hii kwenda kutafuta bidhaa au kwenda kujifunza nje, awe na yani ambao wanaomba muda wa safari unafika, anakuja anasema mume wangu kasema nisiende, kaninyima ruhusa. Nataka mwanamke ambaye anajiamini, ambaye yeye kama yeye aende kwa afisa biashara pale au akamuone mwenyekiti wa jukwaa la wanawake. Dada Siwazuri simama, Siwazuri simama wakuone. Siwazuri huyu hapo, mkimuona atatufikia sisi mapema. Kama unahitaji kwenda China, ile kuhitaji kabisa kwenda kujifunza, muone, tutakwambieni njia gani mfanye mfike. Mmesema mnatoa elimu ya ujasiriamali, uwekezaji, lakini masoko na mambo mengine mengi mnayafanya mazuri sana. Lakini pia mmeomba ekari 20 na mmeomba shilingi milioni 10. Lakini mimi ninavyomjua Mheshimiwa Jenista Mhagama pamoja na timu yake yote, akiwepo Mheshimiwa Jacqueline Msongozi, Mariam Nyoka na Stella Manyanya na wengineo ambao ni viongozi ndani ya mkoa huu wa Ruvuma, ninajua na nina uhakika haya ambayo mmeyaomba yatakwenda kufanywa, hata kama sio yote, lakini yatafanyika. Kwa hiyo naombeni mtupe muda wenu tuweze kukaa mezani kuyachakata haya, alafu mtayapata majibu.
Na hawa ni washindi wa tuzo katika vipengele mbalimbali. Mwakaji bora, Best Baker mwaka 2023, tuzo hii ikaenda kwa Suzy Cake. Wakati mtangazaji bora wa kike Nyanda za Juu Kusini, tuzo hii ikaenda kwa Februari Omari Selemani. Msichana mwenye uthubutu, tuzo hii mshindi ni Mkami Tetere. Wakati tuzo ya mshereheshaji bora wa kike Best Female MC mwaka 2023 mshindi ni Sofia Lucas Mapunda. Mzalishaji bora wa bidhaa mwaka 2023 mshindi ni Samika Natural Products. Mbunifu na ushonaji mwaka 2023 mshindi akiwa ni Baina Fashion. Msanii bora wa kike mwaka 2023 tuzo hii ikaenda kwa msanii Hadatha Esther Edson maarufu kwa jina la Hadatha.
Urembo, Best Makeup and Saloon mwaka 2023, mshindi ni Taus Beauty Saloon. Best Catering, tuzo hii mshindi ni Mama Alvil Mboga Saba. Mshereheshaji bora Best Male MC mwaka 2023, mshindi ni Nelson Frank Mwambashi. Kijana mwenye uthubutu mwaka 2023, tuzo hii ikaenda kwa Joakim Komba maarufu kwa jina la Mwalimu Komba Oiso. Lakini pia tuzo ya mbunifu na mzalishaji bora wa bidhaa mwaka 2023 wa kiume, tuzo hii mshindi ni Ngosha Diaries. Mtangazaji bora wa kiume mwaka 2023, mshindi ni Prince Walter. Msanii bora wa kiume mwaka 2023, mshindi alikuwa ni Joe Madini. Kilimo biashara Agribusiness, mshindi ni Kacha Kendrick. Wakati Best Barbershop mshindi ni Kanseketu Barbershop and Spa. Mchuzi bora wa kiume mshindi Above $1 Pay kutoka Iringa, wakati mchuzi bora wa kike mshindi ni Elizabeth Lingerie. Mara baada ya kukamilika kwa zoezi la tuzo, hapa washindi wa tuzo mbalimbali wanaeleza namna walivyojisikia mara baada ya kupata tuzo hizo.
Ambapo moja kati ya mshindi ambaye niko naye hapa amejipatia tuzo yake, atakwenda kutambulisha majina yake, afu atatuambia ni tuzo gani ambayo ameshinda na atatuambia pia ushindani ulikuwaje katika tuzo hizo. Mambo, unaitwa nani?
Poa. Naitwa Baina, wengi wanapenda kuniita kwa Baina Fashion.
Nani?
Baina, naitwa Baina.
Baina.
Baina Fashion.
Okay, sawa. Baina, wewe unajihusisha na nini? Unajishughulisha
Mimi najishughulisha na ushonaji.
ushonaji wa nguo.
Yeah, ushonaji wa nguo.
Okay. Umejisikiaje kupata tuzo hii?
Cha kwanza nimejisikia furaha sana. Na cha pia changamoto zilikuwa ni nyingi pia, lakini siwezi nikasema kikubwa, namshukuru Mwenyezi Mungu pia. Kufikia siku, yani nakosa yale maongezi ya kuzungumza kwa sababu ni furaha ambayo ninayo pia. Sijui hata nizungumzaje, kuzungumza kidogo huwa siwezi.
Ushindani ulikuwaje kati yako wewe na wenzio ambao mlikuwa wote kwenye kipengele kimoja?
Ushindani ulikuwa moto kweli kweli. Yaani unapambana, unapambana mwisho wa siku, lakini niliamini kwamba ni changamoto. Unavyotaka kitu kizuri kifike lazima upambane pia, kwa sababu kuna muda ilikuja mpaka inakatisha tamaa. Lakini kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda, nilikuwa nakihitaji, ikanibidi nipambane bila kuchoka. Namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka hapo leo nilipofikia, mpaka nimekuja kushinda, lakini vita ilikuwa ni kali kweli kweli.
Okay, sawa. Matarajio yako sasa kwa mwakani ambapo hizi tuzo labda kama zitakuwa zinaendelea, matarajio yako wewe kama Baina ni yapi?
Mimi nadhani hii inazidi kutuinua zaidi na kupambana, inatugia chance watu wengine pia wakaendelea kufanyaje kulingania hicho kitu, kwa sababu leo hii nimepata mimi, kesho nitamshawishi mtu mwingine pia, lakini mimi pia nahitaji pia kuwalekea mambo ambayo ni tofauti zaidi. Nadhani kwamba sio kwamba ni bora zaidi, kama mimi ndio hivyo zaidi, lakini na imani kwamba kuna kiasi fulani ambacho nimefanyaje, wamenivusha pia. Yani najisikia furaha mpaka nashindwa kuzielezea kabisa hizi mambo.
Okay, sawa. Tuko hapa na kaka pia ambaye pia naye ni mshindi katika tuzo hizi za Uchumi Gala 2023 ambapo naye ameibuka mshindi. Atakwenda kujitambulisha majina yake alafu atatuambia ni tuzo gani ambayo ameshinda usiku huu wa leo. Mambo vipi?
Asafi kabisa. Kwa majina anaitwa Inspector Nelson Mwambashi. Of course mimi ni inspector wa polisi, lakini nimeshiriki category la upcoming MC Nyanda za Kusini, na nimemshukuru Mungu kwa kuwa nimeweza kutoa tuzo hiyo leo kama mlivyokwisha kuona. Nimekuwa MC kuanzia mwaka 2010 nilipokuwa chuoni, lakini kutokana na kazi zangu kuwa nyingi nimekuwa nikifanya kazi chache chache, lakini nimekuwa nikifanya kazi yenye ubora sana. So far nimeshindana na wenzangu ambao kweli wana uwezo mzuri. Utamuona kuna Kavishe, kuna Kayoyo na wengine wengi, lakini this time imekuwa ya kwetu. Wanasemaga kwamba sometimes the best team loses, lakini the winning team must always win. Leo tumewin na imekuwa zamu yetu kuwin.
Unajisikiaje?
Yani unaposema unajisikiaje, ni nikiwa kifupi naweza nashindwa kujieleza, ni imekuwa ya inspiration.